Mm.
Hassan alikuja kutembea Tanzania, tulikuwa naye walikuja sijui kwenye sherehe nadhani.
Mm. Mm. Mhm.
Ilikuwa sherehe.
Mhm.
Kwa hivyo nilikuwa naye na nikabidi mimi binafsi sikuwa katika hali ya kuweza kumsaidia Ommy, lakini nikamkutanisha na Hasani.
Mm. Mm. Mm.
Hasani aliingia unyonge sana, unajua kama alivyo Hasani ni mtu wa huruma sana na anasaidia watu sana.
Mm. Mm.
Akasema huyu itabidi tumfanyie mpango akafanywe operation, na kwa sababu Ommy alikuwa kila chakula kinatoka, yani akifiki nao anashindwa kupumua vizuri, yes.
Mm. Mm. Yeah, akifiki yeah. Mm.
So ilibidi akaenda kufanyiwa operation.
Mm.
Ni kweli Hasani alimsaidia sana.
Na kwanza shukrani mimi nakupa wewe kwa sababu wewe ndio ulimfikisha pale. Kweli urongo?
Ndio, haya ni mambo ya Mungu sasa.
Sasa ndio hapo mimi nasema yani ulifanya jambo ambalo wewe labda huenda usilijue, lakini kimimi na huo ndio ndugu kiukweli.
La busi. Ni kweli, huo ndio ndugu
Na kiukweli mmetoka mbali kimziki, mna historia ndefu.
sana.
Kiukweli wewe una mababy mamas, lakini hakuna hata mmoja amewahi kulalamika.
Yes.
Amewahi kutoa neno kule mtandaoni akasema wewe unatumia mbinu gani kuweka hii, kila kitu kinakuwa tu fresh yani. Unajua kuna mwigo fulani watu wanataka kujua ni mbinu gani hii, na inakuwa kimya tu na maisha yako fresh.
Kuelewana na baby mama zangu ni unatokana tu na jinsi gani unavyowatunza watoto na kuwapenda, lakini vile vile
Mhm. Mm.
unapokuwa umeoa lazima kidogo kuna mipaka.
Mm. Kweli.
Umeelewa? Kwa wako mbali kidogo na mimi, japokuwa mara moja moja tunawasiliana na nini, lakini ni kwa sababu tu ya familia na watoto, ila kwa sababu ni sasa hivi nimeoa, wako mbali kidogo na wanaelewa.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Na si kwamba tu walizaa na mtu ambaye hajielewi, walizaa na mtu ambaye anajielewa, naelewa nini maana ya family na nini.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo nadhani wanajiheshimisha hata wao wenyewe, kwa sababu unapokosana na mtu kama mimi
Mm. Mm.
sometimes watu wanaweza kukujaji vibaya, kwa sababu always watu wanaona kabisa kwamba niko sawa, japokuwa na mapungufu yangu mimi kama binadamu, lakini najitahidi sana twende sawa na baby mamas.
Mm. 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 Okay. Kwa mziki chuki inasaidia ama hasira ya mziki, yani mtu mwingine yuko juu sana, sijui leo umewekwa namba 2, sijui nani alisema wewe namba 2, kwa nini hakusema wewe namba 1? Yani hivyo ndio wewe ulize, mbona huyu awekwe 3 mimi niwekwe 2 ama 1?
Kuna vitu vingine sio vya kuna vitu vingine sio vya kushindana, kwa sababu kila mtu anafanya kazi yake tofauti, na kazi ndio inampa mtu rank.
Mm. Aha. Mhm. Kweli.
Umeelewa?
Aha.
Unaweza wewe ukawa unapiga kelele ukahisi kama unafurahisha watu, kumbe unawasumbua watu.
Mm. Inaitwa unnecessary noise.
Umeona? Yes, lakini pia kuna watu ukawa wamekaa kimya, lakini kazi zao watu unasikia wanapenda, wanafurahia nini, kumbe watu ndio wanataka hivyo.
Mm, mm. Mhm. Wanapenda. Mhm. Ni kweli.
Umeelewa?
Mhm.
Na kupiga kelele muda mwingine
Mm.
kuna kuonyesha wewe jinsi gani ulivyokuwa weak.
Aha.
Mtu mwenye kuogopa lazima apige kelele, lakini mtu mwenye kujiamini ya lazima atulie hilo.
Hapigi kelele. Apige. Mimi ananyamaza tu. Kwa hiyo umejiamini.
Mimi sipigi kelele.
Kiba upigi kelele. Yaani kama umetoa salute bila kiki. Mimi nimekusalute zaidi.
Ndio hivyo sasa, kazi inaongea, unaona watu wanapenda, wana appreciate, na pia hata hiyo the way tu unavyo deliver kitu inakuwa kidogo professional way.
Mm, mhm. Mhm. True.